Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na tafsir ya Surat Al - Anbiya na tulisimama katika aya ya 106. Leo tutaifasiri inshallah aya ya 107. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na maana yake nini? Wama arsalnaka, wama arsalnaka, arsalna, sisi tumekupeleka, tumekutuma, wala hatujakutuma ya Muhammad. Wama arsalnaka, hatujakutuma ila isipokuwa, hatukukutuma ila ila nini? Rahmatan, ili ila uwe ni rehma, ili uwe ya Muhammad rehma lilalamin. Na unaposema neno lilalamin, kwa walimwengu wote, alamin. Na mwanzo tunaanza Surat al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aya hii katika rehma zilizokuwemo katika kitabu hichi, hii aya moja katika rehma nyingi. Taba anayezungumzwa hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzungumzaji Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake ya kwamba sisi hatujakutuma wewe, wama arsalnaka illa isipokuwa. Hii inapokuja ila isipokuwa kitu kile tu, yani ninapokutuma kitu nikakwambia nikakwambia chukua begi hili kampe fulani. Sasa tena wewe ukaenda ukampa begi, ukamwambia hili begi bwana limetoka kwa fulani, limekwenda kwa fulani. Haya yote sijakwambia, mpe tu begi ndo zako, sijakutuma ila umpe begi fulani. Yale yote yalifuatia mpaka ukasababisha ugomvi sasa mimi na yule mtu kwa yale uliomwambia. Wakati mwingine unapopewa amri ya jambo, unapotekeleza lile lile, ndio unakuwa upo katika salama na amani. Sijakutuma ila umpeleke begi. Yale mengine yaliyofuatia ukazungumza mpaka akasirika, akanipiga simu, wewe namna gani huyu mtu wako ulioniletea kaniletea begi ananiambia hivi na hivi na hivi. Wewe sijakutuma ila upeleke begi. Hasa maanake inajulikana ni jambo moja tu, au sio? Ndio maanake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema wama arsalnaka, na hatujakutuma ila isipokuwa rahmatan lil alamin. Idhan maanake tupate kujua nini rehma hapa ilikusudiwa. Rehma inakusanya mambo mengi sana. Alkhitab li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kaanama alirsal, kama kwamba ule ujumbe wenyewe kumpeleka yeye asasan, asli yake hasa ligharadhin wahid, kwa lengo moja tu, ala wa huwa arrahma, kumpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kusudia aya hiyo, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina, hatujakutuma ila ili uwe rehma kwa walimwengu. Ina maana kwamba al-irsal asasan, asli ya ujumbe huu, utumwa huu, ligharadhin wahid, kwa lengo moja tu, nayo nini? Ala wa huwa arrahma, ni rehma lilalamin, kwa walimwengu wote. Yarhamkallah. Na alamin ni jam'i ya alam, jam'i ya nini? Alam, alamin.
Alam, ulimwengu, ulimwengu wote ule wa wanyama, wa ndege, wa binadamu, wa majini, alamu linsan wa alamu lhayawan wa alamu tuyur wa alamu adidan, ulimwengu wa wadudu na ulimwengu kila mmoja aitwa alam. Kuna neno alam na kuna alim. Alim mtu mwenye ilmu aliyesoma alam, na kuna alim na kuna alam bila alif, ain lam mim, ile ain alif alam, fatha ulimwengu, alim kasra msomaji mwenye ilmu. Kuna ilm na alam. Alam imetoka kabisa nje ya maana ya nini? Alam bimaana bendera, bendera nchi yote nasema alam, alam bilad kadha kadha. Sasa imetoka min alam na alam na alam alamin jamu yake. Na Mwenyezi Mungu atufundisha mwanzo katika sura Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin. Alalamin, kuna watu walisema almu'minuna, walisema nini? Almu'minun, lakini hii unaipunguza. Alhamdulillahi rabbil alamin, namhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru na kumsifu. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye muumbaji aliyeumba na mwenye kuvilea vitu alivyoviumba na kuvitazama, ndio Rabb. Kuna maana rububia ya ulezi, huwa yeye ndio anavitazama kwa kila kitu. Alalamin, yeye ni Rabbul alamin. Kwa hivyo kinaingia kitu gani katika alalamin? Kinaingia kullu ma siwa arrab, kullu ma siwa Allahu inakuwa alamin. Kuna mambo mawili, jambo la mwanzo ni muumbaji, wa huwa Allah, wa huwa Rabb, na jambo la pili vilivyoumbwa vyote. Tunaita kila moja ulimwengu wa wanyama, ulimwengu wa binadamu, ulimwengu wa majini, ulimwengu wa nyota, ulimwengu wa nini, wanatumia neno alam, alam alhayawan wa alam alinsan wa alam aljin wa alam altuyur wa alam ulimwengu wa kila kitu vyenye uhai na visiokuwa na uhai. Sasa vyote kwa pamoja inakuwa nini? Alamin, ulimwengu wote, na yeye ndo aliumba vitu vyote. Kwa hivyo mambo mawili, muumbaji na vilivyoumbwa. Kullu ma siwa Allah, kila kilichotoka nje ya Allah basi inakuwa ni viumbe vyake alivyoviumba. Hiyo ndio maana hii alamin, na yeye ndio Rabb. Kuna alalamin, sisi tunaingia katika miongoni mwa alamin, katika ulimwengu wa nini, wa binadamu, au sio? Na yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyotuumba. Kwa hivyo kila kitu amekiumba yeye Mwenyezi Mungu, huwa Rabb likulli alamin, yani kwa miji, kwa viumbe vyote alivyoviumba, Mola viumbe vyote. Kwa hivyo Allahu anastahiki kushukuriwa na kuhimidiwa kwa sababu yeye ndio alivyoviumba vyote, huwa Rabbul alamin. Kwa hivyo inatupasa sisi tuseme walhamdulillahi rabbil alamin wa subhana rabbika rabbil izza, rabbil izzati amma yasifun. Ametakasika Mwenyezi Mungu mwenye utukufu wote, na kwa kila ametakasika na kila anapomwasifu, anapoleta wasfa yake kumwelezea Mungu kaka hivi, Mungu kaka hivi, Mungu binadamu, Mungu nini, Mungu vinyago vinini hivi yote hivi, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, yani ametakasika Mwenyezi Mungu. Wasalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Istaki alhamdulillah. Kwa hivyo ukitazama alalamin ni ulimwengu wa kila kitu. Na wewe Muhammad, wama arsalnaka, haya maneno anaambiwa direct Mtume Muhammad, arsalnaka anta wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hajakupeleka ili uwe rehma. Allahu arsala Muhammadan bilquran, Mtume saa sallam ametumwa na Allah akapewa na Quran. Amemtuma mtume wake kwa kumfundisha kwamba dini ni Islam, Inna dina ila Allah alislam, wafundishe watu Uislamu na ndani yake fihi balagh linnas, anapashwa kila jambo analohitajia katika maisha yake ya starehe zake za duniani na starehe zake za akhera, za kuishi milele katika starehe, saadatu darain, furaha na starehe za nini, za nyumba zote mbili, ya duniani na akhera. Darain, dar maashihim wa dar maadihim, wataporejea kwao nyumba ya milele peponi inshallah. Kwa hivyo tunaposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Mwenyezi Mungu amemjalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ndo sababu ya kila aina ya kiumbe kupata rehma kutokana na kuja kwa Muhammad na utume wake aliopewa. Na Mwenyezi Mungu anampokea kila anayesilimu akafuata maamrisho yake, akapata kila msaada anayohitajia, akawa saidun fi dunya wa saidun fi akhirah, mwenye furaha duniani na mwenye furaha akhira. Na yule anayekataa, Mwenyezi Mungu humpa muhla, yumhilhu Allahu yumhil wala yuhmil. Ondoa hii peleke pale pa mim, mim pala pale, yuhmil wa yumhil, itangulize he, itangulize mim. Allahu yumhil wala yuhmil, Mwenyezi Mungu anakupa muhla, anakupururia, anakupa muda hasa ukatubu, walakin la yuhmil, hapuuzi. La moja muhla, kupa muda, na pili hiyo ihmal, yuhmil, yani anapuuza. La, Mwenyezi Mungu hapuuzi kitu, na kila kitu amekiandika, wa kullu shay'in fa'aluhu mustatar, wa kullu saghirin wa kabir fa'aluhu mustatar. Naam, haya. Kwa hivyo ukitizama bimaana kwamba rehma, Mwenyezi Mungu kwa rehma zake akamjalia kiumbe hichi ili awe ndo sababu ya kuongoka na kupata maisha mema kwa kila kiumbe anayekuja baada yake mpaka siku ya Kiyama. Isitoshe kwamba hata siku ya Kiyama Mtume sasa ana shafaa, shafaa khasa. Mtume ana shafaa mbili, shafaa khasa, shafaa amma. Shafaa amma ile kuwaombea maombezi wa kila mtu, washahidi wana shafaa, wazee wana shafaa, malaika wana shafaa, na Mtume sasa mwenyewe. Lakini shafaa ya Mtume sallallahu ni ile shafaa ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba wakati wa kusimama mbele ya haki, na kila mmoja anakwenda kwa kila mtume, anakwenda kuambia tushafie, jua limefika karibu na kichwa na utosi kila mmoja anakimbia, twende wapi, twende wapi, wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipokuja aya wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, cheo chenye kuhimidiwa na kusifiwa, hicho ndio cheo cha shafaa. Alipokuja watu, ya Rasulullah, tuombee kwa Mwenyezi Mungu, akasema naam, ana laha, ana laha. Akaenda akamsujudia Mwenyezi Mungu. Hii ndio shafaa khasa, shafaa Muhammadia khasa. Akamsujudia sujud, yahmaduhu bimahamidin adhima, akimsifu na kumhimidi Mwenyezi Mungu anamsifu Mtume Muhammad wakati katika sujud kwa sifa zilizokuwa adhim alizomfundisha mwenyewe Mwenyezi Mungu. Baadaye alafu anaambiwa nini? Inuka ya Muhammad, irfa rasak, inua kichwa chako, waqul tu'ta, sema unachokitaka utapewa, washfa tushafa, waombee maombezi yako na utakubaliwa. Fayaqulu ya rab ummati ummati, umma wangu. Hii inaitwa shafaa nini hasa, hakuna yote mwingine ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa hichi, na ndio alikuwa cheo cha makamu Mahmud cha juu kabisa peponi. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, hakuna.
Kwa hivyo katika mambo makubwa matukufu ni kwamba Mtume saa sallam kapewa shafaa siku ya Kiyama. Naam. Mtume saa sallam kama alivyosema katika hadithi, innama ana rahmatun muhdah, innama ana rahmatun, hakika mimi ni rehma iliyozawadiwa ulimwengu wote. Mimi ni rehma iliyozawadiwa wakapewa ulimwengu wote. I am only a mercy gifted to the world. Ni mercy. I am but a bestowed mercy. Rahmatun muhdah, hidaya, hadiya, zawadi amekuzawadieni Mwenyezi Mungu kwa kuleteni huyu mtume ili awe ndio nini, mwombezi wenu. Rahma kwa kila jambo, mafunzo yake yote rahma, mafunzo yake yote Mwenyezi Mungu kamjalia iwe ni rehma kwa basharia yote. Naam. Kwa hivyo tunaposoma katika aya ya mwisho katika surati Tauba, mwisho tunasoma laqad jaakum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni mtume kutokana na nafsi zenu. Nyinyi mnamjua vizuri juu chini, aina yenu, binadamu kama nyinyi, kabila yenu, mtu wenu wenu kabisa, mnamjua tokea kuzaliwa kwake. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum, almuana, tabu na shida mnazipata kwa kezi na mkera, anazifikia sana. Mfano wake ukitoa mfano kwa mama kwa mwanawe, basi Mtume saa salam kazidi kwa umma wake. Azizun alayhi harisun alaykum, anachukua hirsi na jitihada kubwa ili nini msije mkapotea. Anaona uchungu makafiri kubakia katika kufuru yao, anatamani kila mmoja aslimu. Harisun alaykum bilmuminina, na kwa waumini alikuwa raufun, mpole, rahimun, mwingi wa rehma. Aya hii imeshuka kwa kutetea waumini. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, nyinyi waumini, bilmuminina raufur rahim. Sababu hii kwa waumini, kwa ulimwengu wote, wama arsalnaka ila rahmatan lilalamin. Unaona aya mbili hizo, moja kwa waumini, lakini Mtume saa salam katika rehema zake beyond that, inapita kote hapo, bali kwa ulimwengu mzima, si kwa wanyama, si kwa chochote kile. Tazama ile hadithi aliwafahamisha watu, msije mkadharau wanyama. Hapa zamani utotoni hapa, akiona mtu paka tukashika jiwe anamtanguliza mbele, akikimbia mbele nimpiga kichwa. Ndio tulipokuwa watoto tulikuwa tunaona watu chungu zima wakipata jiwe tupote pita, anamtafuta paka alipompiga, aoneshe kwamba yeye ana shabaha. Ujana, utoto. Lakini Mwenyezi Mungu anasema nini? Dakhala Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dakhala imra'atun fi nar lihiratin, kwa ajili ya paka tu. La hiya at'amatha wala hiya tarakatha taakul min khashashi al-ard. Ameingia mwanamke motoni kwa ajili ya paka tu, kamfungia, habasatha, amemfungia, la hajamlisha wala hajamwacha akala katika takataka za ardhi. Na mwingine yule alitoa soksi zake akachukua maji akamlisha mbwa, na akawa ni anatuonyesha namna gani kwa rifq bil hayawan, rifq bi al-lin, kuwa mlaini na wanyama au kwa chochote kile. Hata katika wanyama anakwenda kushtaki, anasema huyu punda ananiambia kwamba anashtaki kwamba bwana wake anamuadhibu sana. Ona rahma. Alikuwa katika haya mambo haya alikuwa akifunza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa ajili ya rehma aliyokujalia Mwenyezi Mungu kwako wewe ya Muhammad, umekuwa mlaini kwa watu wako wakakupenda. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, umekuwa laini. Walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik, ungelikuwa mkavu, yani moyo wako kama jiwe, moyo wako mgumu, ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik, ungelikimbia wakakuacha peke yako.
Subhanallah, tazama sifa anotajia Mwenyezi Mungu kuhusu mtume wetu Muhammad, sallu ala nabii. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kinachojulikana katika ulimwengu basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwa kitu hicho. Na alipokuja mwanamke mmoja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaapize mushirikina, nini kamjibu Rasul sallallahu alaihi wasallam? Kajibu, innama bu'ithtu rahmatan walan ub'ath la'anan, hakika nimetumwa mimi kwa kazi niliopewa iwe ni rehma, sio mwenye kulani. Akasema arrahimuna yarhamuhum rrahman, wenye kurehemu watu na Mwenyezi Mungu anawarehemu. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa. Hivi ndivyo tufundisha Mtume sasa, warehemuni waliokuwa katika ardhi ili yule aliyekuwa mbinguni akurehemuni. La yarhamu Allahu man la yarhamu nnas. Hizi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu rehma. La yarhamu Allahu, Mwenyezi Mungu amrehemu yule ambaye man la yarhamu nnas, wasarehemu watu. Na Mtume katika rehema zake si kwa watu wazima wala si kwa vizee wala si kwa wanawake wala si kwa watoto. Alikuwa kwa mtoto mmoja anaitwa Aba Umair, ndugu yake Anas bin Malik, naye mdogo alikuwa na kidege chake anaitwa Nughair. Kila akimwona acheza naye, ya Aba Umair, madha faala Nughair. Kumbe yule ndege akaja akafa, akamkuta anasikitika, akamkamata kata kichwa, akamwambia ya Umair, madha faala Nughair? Akamwambia kad mata Nughair ya Rasulullah, amekufa ndege. Kisa maarufu, ya Aba Umair ma faala Nughair, ya Aba Umair ma faala Nughair. Katika unapoelezea wakati wote mifano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto, anagusagusa nywele zao na kuwapasa nini, kuonesha rehma juu yao. Kamwona anasikitika Aba Umair, akasema ya Aba Umair, madha ma faala Nughair? Akasema amekufa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa watu ni kupigwa mfano, yeye alikuwa ni uswatun na qudwa kwa watu wote kwa kumfuata. Kana yuhibbu alfuqara walmasakin, akipenda mafakiri na maskini. Kana yajlisu maahum, anakaa nao. Kana yaudu mardahum, alikuwa akiwatembelea wagonjwa wao. Kana yushaiu janaizahum, akibeba jeneza na kufuata maiti wao. Alikuwa Mtume saa sallam hamdharau fakiri kabisa, la yahqiru faqiran lifaqrihi, kwa ufakiri wake hamdharau kabisa. Alikuwa rafatan, mfano wa rafa bidhuafa, kuonea huruma waliokuwa madhaifu. Mtume saa sallam, arifq wallin maa nnas, alikuwa ni mlaini na akipenda kila jambo la nini la utaratibu. Hajaambiwa Mtume sasa achague baina ya mambo mawili, ila akichagua aisarahum, alikuwa jepesi katika mawili, ili watu inakuwa taklifa kwa wao isiwe taklifa kubwa. Hii ni shafaka ala ummatihi, alikuwa na shafaka kwa umma wake Mtume saa sallam. Na kwa hivyo uso wake umejaa bashasha, bashasha tulwajhi. Mtume saa sallam alikuwa mwadilifu, alikuwa mwenye kupenda kusamehe. Wala yahsudu ghaniyan, wala yahqiru faqiran, hamdhalilishi fakiri wala kumdharau, wala hamsudu tajiri kwa utajiri wake abadan. Hadha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Na hapo ndo unapofahamu kwamba Mtume saa salam aliposema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu Mola wangu mlezi na akanifanya bora kabisa katika kunifundisha adabu hizi. Fa ahsana ta'dibi, hata mwenyewe akamwita ni wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe uko top ya khuluq zote, basi nti ala juu yake ya khuluq. Namna gani sifa alizopewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Kana khulquhu alquran, hivi ndivyo alisema Bibi Aisha. Mtume saa salam tabia zake ilikuwa ni Qurani, kilichoamrisha anafanya, kilichokataza kiacha kabisa. Na alikuwa akisikitika sana akiona washirikina hawataki kuamini, anajikera, anaumia sana. Hii katika dalili ya kuonyesha sifa zake nzuri. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala athari min lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Nasoma tukakaa, unajitesa na kujiumiza kwa sababu hataki kuamini. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, aya 3 katika sura Shuara. Unajiumiza nafsi yako, hataki kuamini, waachie. Hatujakutuma wewe kwamba ni jukumu juu yako, la, wewe kum faandhir bas. Kwa hiyo Mtume saa salam alikuwa na sifa za subra, na akilelewa na Mwenyezi Mungu kwa maelezo mbalimbali ya kumpoza moyo na kumpa kumtia rehma katika kila jambo. Leo anatufundisha Mtume saa salam katika shu'ba min shu'ab al-iman, hata kuimatat adha an tariq, kuondoa takataka katika njia. Katufundisha Mtume saa salam, muona jiwe, muona ganda la ndizi, muona ganda la embe limetupwa, ondosha haya maudhi. Anaweza akaja mtu mzima asione pale, akaja akateleza, akakanyaga ganda akateleza, au jiwe likaigonga akaumia kidole chake akajiumiza. Hata katika haya ni katika imani. Kwa nini atufundisha mambo kama haya? Kwa sababu nini? Katika kwa ajili ya usalama wa watu wengine waliokuwa dhaifu, ili na wao wapate kwa nini kukaa katika raha na starehe, kwa kuondoa kila maudhi yanayoudhi watu ambao walikuwa dhaifu. Hivi ndivyo rehema ya Mwenyezi Mungu juu ya mtume wake namna gani ilikuwa kubwa. Kuja kwa mtume kumejaa, kumeenea rehema mpaka siku ya Kiyama. Rehema ya mtume sasa aliopewa itafanya kazi kwa sababu ya mafunzo aliyotuachia, kwa sababu yeye alikuwa qudwa, uswatun hasana wa qudwatun hasana likulli insan, kwa kila mtu kigezo kizuri, afate tabia za mtume sasa, afate ili zile rehema zake kwa yale aliyotufunza kwenye Qurani, wanunazilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmuminin, ili waumini wapate shifaa, shifaa lima fi sudur, na rehma ziwateremkie. Basi atizame katika Qurani, kitabu alichopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam chenye kutufikishia hizo rehma. Kwa hivyo aya hii tulisoma leo, maelezo yake tulielezea aya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Inshallah aya 108 itakuwa katika darasa ijayo inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam.